Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkandarasi wa mradi wa maji wa Itumba Isongole aliyesimamishwa siku chache zilizopita na Waziri wa Maji Jumaa Aweso kutoendelea na mradi huo wilayani Ileje mkoani Songwe kutokana na mkandarasi huyo kushindwa kufanya kazi kulingana na makubaliano ya mkataba huo. Mradi wa maji wa Itumba Isongole ni moja kati ya miradi ambayo inapanuliwa ili kukidhi mahitaji ya sasa kwa wananchi. Kiasi cha shilingi bilioni 4.9 kinatarajiwa kukamilisha mpaka sasa. Mkandarasi alikuwa tayari amekabidhiwa kiasi cha shilingi bilioni 1.2, lakini kazi amefanya kwa asilimia 20 tu. Amekataa kutii agizo hilo na kuendelea kutekeleza mradi huo. Katibu Tawala Mkoa wa Songwe Bi Happiness Seneda amesikitishwa na maamuzi ya mkandarasi huyo, ambapo amemfukuza na kuwataka mamlaka ya maji mkoa wa Songwe kufuata maagizo ya waziri wa maji aliyeagiza taratibu za kutafuta mkandarasi mwingine ili kuhakikisha mradi huo unakamilika kwa wakati.
Tena.
Hapana, hajamwambia.
Anafanya nini hapa? Mkandarasi anafanya nini hapa? Mkandarasi umekuja kufanya nini?
Mwakilishi wa mkandarasi yuko wapi?
Mwakilishi wa mkandarasi mmekuja kufanya nini? Mmekuja kufanya nini hapa?
Samahani mheshimiwa, nadhani hatujapewa maelekezo ya kutokuendelea na kazi, kwa maana
Ehe. Mbona mmeleta na nani haya? Haya mabomba mmeyaleta baada ya Mheshimiwa Waziri kuzungumza. Maanake nyinyi hamsikilizi kauli za serikali. Tuliwaita. Tulimuita mkandarasi aje ofisi ya mkuu wa mkoa, hakuja. Na anasema kwamba nimeitwa kwa waziri. Tukaita na tukacheki na Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri akakataa kusema hakumuita. Akapigiwa na Mheshimiwa Waziri akaambiwa aje. Kwa kiburi hakuja. Performance bond yenu imeisha lini?
Inakaa miezi miwili imeexpire.
Imeisha miezi miwili imeisha. Kwa sasa hivi mnatekeleza nini?
Yaani mheshimiwa,
Yaani kuna nini ambacho kinacho exist between you and us? Kitu gani kinacho exist?
ni kuna vitu vingine sisi hapa hatufahamu, ila jana boss alikuwepo huko, nadhani alitolea maelezo ya hiyo kitu kinachoendelea huko.
Maelezo gani? Bosi alikuwa huku, alikuwa wapi?
Alifika hadi site hapa jana, nadhani project manager na makamu alikutana naye, kuna
Ehe. Akasemaje? Eh? Alifika hapa akasema nini?
Mkandarasi
Ninyi hamsikilizi maelezo ya viongozi wenu. Mheshimiwa Waziri amemwambia huyu stop, huyu mfanye kwa force account au kutafuta njia nyingine.
ndio kinachoendelea kwa sasa.
Kwa mnachomkumbatia ni nini huyu? Simwambieni aondoke. Mbona mnaacha watu kwa wakati taratibu zinaendelea? Kwa sababu sasa hivi mpaka sasa hakuna mkataba unao exist. Hatuna mkataba na nyinyi. Kwanza mmeonyesha kiburi cha viwango vya juu. Mnaitwa na serikali mnakataa. Yaani mnaitwa na mkuu wa mkoa hauji kwa sababu ya nini? Sisi kwenye mkoa huu hatuwataki mfanye kazi. Full stop. Wananchi hapa wamekaa wanaongeza. Na mheshimiwa diwani hapa yupo? Hamna mheshimiwa diwani? Atakuwa pale hospitali. Wananchi wa hapa malalamiko yao makubwa ni mradi kukamilika. Okay, hizi item mbili hizi mambo zinafanywa mapitio. Sasa item ya bomba ameambiwa zaidi ya kilomita 80 mmefanya kilomita 6. Kweli hiyo ni haki? 85 mmefanya kilomita 6. Kweli ni haki? Tukiwaita mnajifanya viburi wakati kazi imepewa na serikali. Sisi tumeshasema hivi. Na nani RM mkoa ametupa nani, ametupa nakala ya barua ambayo amefanya evaluation ya kazi aliyoifanya. Kazi iliyofanywa ifanywe evaluation, mlipwe, muondoke. Acheni atekeleza mkandarasi mwingine au atekeleza kwa force account. Hamwezi kutusumbua kiwango hiki. Wananchi, Mheshimiwa Rais ameshaleta fedha. Ipo, sio kwamba labda tunasubiri itoke wapi. Fedha ipo lakini hamtekelezi mradi. Halafu viburi viko juu. Kazi mje muombe mikono ikiwa nyuma kutekeleza, mnaweza kuleta mambo ya ajabu. Muondoke, hatuwataki hapa, hatuwataki, muondoke. Waambie waondoke. Hatutaki kuwakuta hapa. Evaluation ya kazi ifanyike, walipoishia waondoke, walipwe, waondoke. Huku kazi mpange utaratibu mwingine. Kwanza Mheshimiwa Waziri ameshasema, hao hawakusema, hamkusikia nyinyi?
Alisema.
Si alisema? Wanazunguka zunguka kufanya nini huku? Nimeona jana wapita pita kule ofisi ya mkuu wa mkoa wapi? Hakuna. Yaani hata mpito wapi hamfanyi kazi tena hapa. Mwisho tutia dharau kiasi hicho. Kwa sababu ya nini? Tumesema hivi kwa sababu umeshindwa kutekeleza mradi, muda hautaongezwa, moja. Pili, kazi iliyofanyika tunafanya evaluation, tunawalipa, muondoke. Utaratibu wa TARURA nani nini RUWASA, fanyeni utaratibu kwa kadri ambavyo Mheshimiwa Waziri aliagiza. Kwa sababu hatuwezi kuwa na namna hiyo. Wananchi wa Itumba Isongole wanakunywa maji machafu jamani, hata tukaenda sasa kwenye bomba tukafungua tutakuja kuona. Lakini Mheshimiwa Rais kaleta hela, mradi mkubwa ukamilike, hakuna kitu.
Alafu tunakaa tunachekelea chekelea. Taratibu zile ziendelee, na kama hazijaendelea kule mtu majibu mtuambie ili kusudi mkuu wa mkoa ampigie tena mheshimiwa waziri.
Zinaendelea.
Au tukacheki na nani na mtendaji mkuu wa nani wa RUWASA.
Zinaendelea.
Tuna changamoto kubwa ya maji katika mkoa wetu. Sasa tunataka kutatua changamoto, mwingine anatuletea usumbufu. Hatuwezi kukubaliana na hilo. Kwa hiyo sisi mkandarasi, wewe endelea na shughuli zako. Utakuja kuambiwa na wenzako, wenzio kwa atakwambia, kwa sababu performance bond haipo, mkataba hamna, hamna kitu kinacho exist. Mnafanya nini kwetu? Tunawaita mnakataa. Baada ya kusema kwamba msifanye kazi ndio mnakuja mnakimbizana. Mnakuja kufanya nini? Too late. Mimi nimemaliza manager.
Nashukuru.
Hataki kumuona mkandarasi.
Sawa.
Amalize kazi yake, apewe, malizeni taratibu za kimkataba, aondoke zake.
Sawa.
Mkataba utekeleze kwa jinsi ambavyo tumekubaliana.
Niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.